Sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja.
Kwanza nichukue nafasi hii kutoa pole sana kwa familia, kwa ndugu, jamaa na marafiki na wote na Watanzania wote kwa ujumla, kwa sababu hakika msiba huu umekuwa ni msiba wa taifa. Umegusa kuanzia mtu wa ngazi ya juu kabisa mpaka mtu wa ngazi ya chini, kwa sababu ya aina ya maisha ambayo Bosi Ruge aliyaishi kwetu. Mimi kama Hudson Kamoga nimekutana na Ruge kwa ukaribu zaidi mwaka 2005 wakati tunafanya Tanzania Gospel Music Award, na tulifanya naye kazi kwa karibu sana. Lakini mwaka 2013 nikiwa by then nafanya kazi na Praise Power Radio, aliniita akasema nina wazo la kuanzisha kipindi cha asubuhi cha TV ambacho kitaanza saa 12 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Nikamuuliza, tukawa tunaongea, nikamuuliza sasa Bosi Ruge, asubuhi ni kipindi cha watu wanakwenda kazini, sasa waanze tena kuangalia TV, yani mbona sipati picha? Sasa ndicho ninachotaka sasa kutegua hicho kitendawili. Nataka asubuhi saa 12 mtu kabla hajaondoka kwenda kazini aweze kuwasha TV na kuangalia kipindi, lakini akifika ofisini awashe TV na aendelee kufanya kazi zake, ambacho kitamsaidia kubadilisha mindset na kuona namna gani anaweza kuifanya siku yake iwe nzuri. Akasema sitaki kuona asubuhi mnaanza na taarifa sijui kuna ajali sijui kuna nini, nataka taarifa ambazo zitamfanya mtu acheke, afurahi, aianze siku yake vizuri. Kwa hiyo mwezi wa 11 alinipa hilo wazo na tukaanza kuliatamia lile wazo. Wakati huo tulikuwa hatujui kipindi kitaitwaje, mpaka mwezi wa 4 tarehe 1 ndio Clouds 360 ikazaliwa kwa jina la Clouds 360. Kwanza tulikataa jina la Clouds 360, tukamwambia kwanza gumu. Yaani Clouds 360 unalitajatajaje? Kiingereza, yani hapo utajuma ule anasema hivyo hivyo mpaka litaeleweka. Na hatimaye tulianza kipindi cha Clouds 360 tarehe 1 mwezi wa 4. Na tangu mwezi wa 11 ni takriban miezi 6. Ulikuwa unaenda ofisini alafu unamwambia sasa Bosi Ruge tunafanyaje? Naambia nataka mkae hivyo hivyo. Tengenezeni chemistry. Tengenezeni namna ambavyo mnaweza kuzungumza kwa ndani ya saa 3 bila kuchokana. Kwa hiyo kuanzia pale akawa karibu mno, nikawa karibu sana na yeye, kwa maana ya kwamba haikuwa haiwezi kupita siku moja hatujawasiliana kwa masuala ya kikazi. Lakini ilitoka kuwa masuala ya kazi tu yakawa ni urafiki zaidi, na ni mtu ambaye anaweza kuishi na mtu yoyote. Bosi Ruge akikushindwa akasema siwezi kuishi na wewe, yani ujue wewe umeshindikana. Lakini anaweza akaishi na mtu yoyote kwa jinsi alivyo. Na yeye alikuwa huwezi kwenda akakwambia sitaki. Akaambia sawa, inawezekana. Lakini utaona action kwamba haiwezekani ulichokuwa unafikiri kinawezekana. Lakini wakati mwingine alikuwa mkali, yani kama bosi alikuwa mkali. Anaweza akakuita. Kuna siku moja, incident moja ambayo sitaisahau. Nimemaliza kipindi asubuhi, alafu tukakutana kwenye ngazi. Mimi nashuka, yeye anapanda, ndo naingia ofisini. Anasema leo, yani Hudson leo umeniboa. Sasa nikamwambia bosi nini? Sasa umevaa shati baya. Kwa hiyo alikuwa akishasema hivyo yeye anaendelea na safari zake. Kwa hiyo nabaki akili mwake. Baadaye anakuita kwanza mioni yako siipendi. Na anakuambia live, na alikuwa anatengeneza mtu, yani niko nilivyo kwa sababu amenitengeneza vizuri sana namna ya kufikiri. Siku zote alikuwa anasema usifikirie vitu vidogo vidogo. Anasema nataka Clouds 360 iwe kubwa kuliko kipindi kingine chochote, na nashukuru Mungu by the time ninaondoka Clouds 360, kwa kweli nadhani wote ni mashahidi, ni kipindi bora kabisa, lakini ni wazo la Bosi Ruge, ni wazo ambalo limeendelea kuishi.
Na mimi kwa kuwepo kwenye kipindi watu wamenifahamu, nimefahamika, nimeonyesha uwezo wangu. Neno moja ambalo limeendelea kuwepo kwenye maisha yangu hata baada ya kuondoka Clouds, mwezi mmoja kabla sijapata uteuzi, aliniambia tukiwa ofisini kwake tunazungumza mambo mengi, akasema, Hudson, nadhani umetumia uwezo wako mdogo sana kuliko ambavyo ulionao. Sasa lile limeniumiza sana, kwa sababu mara zote na limekuwa ni kama dira ya kufikiri kwamba hivi hata katika nafasi ninayoifanya leo hii, hivi nimetumia kweli uwezo wangu wote? Nimefanya ninachotakiwa kukifanya kwa namna ambayo natakiwa kukifanya. Kwa hiyo pamoja na Watanzania wote, niseme tu kwamba Mungu anabaki kuwa Mungu, na kama kuna nafasi ambayo tumejaribu kufanya kama binadamu kumuombea, tungetamani aendelee kuwepo pamoja na sisi, lakini nadhani Mungu yeye mawazo yake yako juu zaidi kuliko mawazo yetu. Kumuondoa katikati yetu, yako mengi ya kuendelea kujifunza. Tanzania leo inaomboleza, Tanzania leo inasikitika, vijana wanasikitika, kuanzia mkubwa mpaka mdogo, ni kwa aina ya maisha aliyoamua kuyaishi, na hayo ndiyo yawe mafunzo kwetu kwamba na sisi tuishi maisha ambayo yanaweza nyuma yetu yakaweka alama kubwa sana. Kwa hiyo natakie pole na Mungu azidi kututia nguvu. Ni ngumu sana kuibeba, lakini Mungu yeye abaki kuwa Mungu. Mungu awabariki na azidi kuwafariji sana.